Wako angalau wana kahela hela, wako kama watatu wanne. Kwa hiyo 50 inatakiwa kwa wale watu wanaoonekana kanisani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikaonekana kwamba tutoe, wakatoa. Mimi roho kweli ikawa ngumu kweli kweli kutoa.
Eh.
Hela sio kwamba sikuwa na, nilikuwa na ila nikaona mbona tunaibiwa, tumpe 50,000 nampelekea jamaa kule.
Eh.
Hata gari ya kiyoyozi. Si tuko hoi hapa, hata shule za St.
Eh.
Kayumba hawendi watoto wetu.
Eh.
Nikawaza hatukutoa.
Ndio.
Aliyekuwa anatangaza matangazo siku hiyo akasema hatutoki kanisani mpaka tunafungia kanisani mpaka saa 8 ifike.
Mm. Oh.
Ndio watu tutoke.
Ah.
Siku hiyo akasema yani mnakuwa hapo kanisani wengine ni mizigo tu.
Haya sawa.
Siku hiyo ndo alitukwaza kabisa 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 mpaka tu nikatoka nikamwambia bwana mimi natoka.
Eh. Mimi
Naondoka, nikaenda kutafuta kanisa la EAGT lilipo.
ndio.
Isangawana, mnaposikia Isangawana.
Mm. Ndio.
Nikamkuta kijana kweli ameokoka, ndio amepewa kanisa lichunge.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mchungaji, tunataka sasa mje mtufungulie Mazimbu tawi.
Ndio.
Akasema tawi hakuna shida. Nikawaeleza nikamwambia lakini kile tutoa kule ni 1 2 3.
Eh.
Mambo ya kufilisi watu, machangizo ambayo hayaeleweki. Kwa tunawapelekea maaskofu wale.
Eh.
Je, sisi huku wanatuachaje huku?
Ndio.
Akasema kweli hilo bwana, kweli mnachoongea ni sawa. Akasema kama kweli mnaamini tutaenda hivyo, mje mtufungulie kanisa.
Mm.
Wakaenda wakafungua.
Ndio. Eh.
Kwa sababu tulikuwa na hamu sana.
Ndio.
Tulikuwa na hamu sana. Tulikuwa watu wanne.
Ndio.
Tulipoenda kuomba hilo tawi, wakaja watufungulia.
Ndio. Eh.
Baada ya kufungua kwa mwezi mmoja tukanunua vyombo vya milioni 1.5.
Eh. Eh.
Kwa mwezi unaofuata tukaanzisha kanisa, tukapakua msauzi lina futi kama 60 na kitu.
Ndio.
Sasa yule aliyekuwa ni msimamizi wetu ambaye ndio tumeenda kumuomba tawi, kaanza kuona kule sasa kumbe wale watu wamejipanga, wako vizuri.
Ndio. Ndio kwa kweli. Ndio.
Sasa tumeendelea huku naendelea kufuatilia Mzee Mbarikiwa kwenye mtandao, yani kiingia tu kikosi kazi naangalia Jumapili wamefanyaje, Jumamosi wamefanyaje, nafuatilia, nikimaliza nalala, nasema asante Mungu, nalala.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa ile roho ikaanza kuumbika sasa ya kuona kwamba kumbe huku ninapoteza muda.
Mm. Naam.
Tukaanza kushindana sasa, wakatuletea mzee wa kanisa ambaye alikuwa anatuchunga ile kutoka kwenye hilo kanisa, akaanza kutuchunga pale.
Mm. Mm.
Tukaanza sasa, kuna wamama walikuja hapa kwenye kongamano, anaitwa Mama Flora, Mama Matias. Walikuja sasa, yule mama alipokuja ndo akafika akanitibua kabisa kabisa, akasema kaka, kaka, hapa tunakufa.
Mm.
Tunaongozwa na mtu aliyekufa, huyu sio mzima huyu.
Mm.
Ai, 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 ai. Nikasema kweli kweli.
Mm.
Tukaanza hamasa ya maombi sisi wenyewe pale pale.
Ndio. Ndio.
Yule kiongozi tukianza ile maombi anaenda nyuma ya meza anasinzia.
Eh.
Sasa nikaja kwenye kikao fulani niko Chunya, nikakutana na mtumishi wa Mungu na Biblia, nikamwambia labda huyu ni mtoto wa Mungu.
Mm.
Ngoja nimuulize, amesoma teolojia. Nikaanza kumuuliza maswala hivi, teolojia mnapoenda kusoma hivi mnaenda kujifunza machangizo, mbona mnatuchanganya?
Eh.
Sema hapana, yani teolojia ile ukiibeba kama ilivyo kule chuoni ukaileta kanisani, unaua kanisa kabisa kabisa.
Eh. Eh. Aha.
Yaani natakiwa hekima ya kwako binafsi ya kuza, yani uliyopewa na Mungu ndio urudi nayo kanisani.
Eh. Mhm.
Pale Jofua unavyoona vinakufa uje navyo kanisani.
Mhm.
Lakini ukija na makablasha unaenda kuprinti masomo na kufundisha kanisani, unawaua watu.
Aha.
Nikasema sasa bwana, sisi pale na mtu wangu anatuchunga, ila nimejikuta kama vile sisi tunaenda viwango vingine ambavyo yeye anatuona kama vile tunamkwaza.
Mm.
Ni kweli tulipoanza hayo maombi tumebadilika vitu vingi sana.
Naam.